الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad, afdalu salatu atamu taslim. Naendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunasoma babu ma jaa fi dhimmati llahi wa dhimmati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, mlango yale ambayo yaliokuja katika dhima ya Allah na dhima ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala aliposema, aufu biahadi in idha ahadtum, tekelezeni ahadi pale mnapoahidi, wala tankudhul aimana, wala msizivunje yamini zenu, yani viapo vyenu msizivunje, baada tauhidiha, baada ya kuvitia nguvu yamini zenu, mkazitia nguvu mkaja mkazivunja bila kuzitekelezea, msifanye hivyo. Al-aya sura Nahl hiyo. Allah anaamrisha hapa, aufu bila ahadi idha ahadtum, tekelezeni ahadi pale mnapoahidi, wala tankudhul aimana, wala msizivunje viapo vyenu, baada taukidiha, baada ya kuvitia nguvu, yani mmekula kiapo kwa nguvu halafu mkaja mkavivunja, msije mkafanya swala hilo. Allah anazikataza hizo. An Buraidata, imepokewa kutoka kwa Buraidata qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha amara amira, wakati anapomweka kiongozi, ala jaishin, katika jeshi, au sariyan, au kikosi kidogo cha jeshi, au ausahu bitaqwallah, basi anamuhusia kwanza yule bitaqwallah, kumcha Allah, wa man ma'ahu minal muslimin, pamoja na wale aliokuwa nao pamoja naye katika Uislamu, khaira, anawahusia khairi kwa mcha Allah na wafanye mambo ya khairi. Faqala, akasema, aghzu aghzua bismillah, ughzu ughzu ughzua bismillah fi sabilillah, pia nipiganeni vita kwa jina la Allah katika njia ya Allah. Qatilu man kafara billahi waghzua, mpigeni yule ambaye alimkufuru Allah na figeni, fanyeni vita. Wala taghlu wala taghullu wala taghdiru, wala msifanye ghilla. Ghilla ni ghulul, yani kuficha baadhi ya vitu ukavitokezeshi, unaficha vitu viko pamoja, wewe ukaficha ukavitoa nusu na nusu ukavificha, wenzio wasivijue. Usifanye hivyo. Wala anasema wala taghdiru, wala msivunje ahadi mnapoahidi, msije mkavunja ahadi. Wala tumathilu, wala msifanye mithili, yani msimuue kafiri alafu ukamkata sikio, ukata pua, ukata kidole, msije mkafanya hivyo. Wala taktulu walidan, wala msimuue mwanamke mwenye mimba au mwanamke ambaye hauja katika vita mkamuua. Wa idha laqita aduwaka, na unapokutana na adui wako, minal mushrikina, katika washirikina, fad'uhum ila thalathi hisali, basi kwanza walinganie wao katika mambo matatu au khilali au kasema khilali. Faayaduhunna ma ajabuka, basi lolote katika matatu hayo watalokujibu, faaqbil minhum, basi likubali kutoka kwa wao. Wakuffa anhum, najizuie kwa wao usiwapige. Thumma du'uhum ila alislam, kisha walinganie wao kuja katika Uislamu. Fa in ajabu, ikiwa watakuitikia, fa aqbil minhum, basi wakubalie wao. Thumma du'uhum ila tahawuli min darihim ila dari almuhajirina, kisha walinganie wao waondoke, yani wabadilike kutoka katika nyumba miji yao wanayokaa waende katika miji ya muhajirina, ya wale waliohama. Wa akhbirhum, na wape habari wao, annahum, kwa hakika wao, in fa'alu dhalika, ikiwa watayafanya hayo, yani watakubali kubali nasaha zako, watakubali kuingia katika Uislamu na wakakubali kuhama kwenda katika mji ambao watu waliohamia, falahum, anasema fa'alu dhalika falahum ma lilmuhajirina, basi watayapata wao yale waliokuwa nayo muhajirina na watapata. Wa alaihim ma ala almuhajirina, na juu yao vile vile itakuwa yale ambayo watapata muhajirina wengine na watapata vile vile. Fa ina abau, ikiwa watakataa, an yatahawalu minha, kuhama katika miji hiyo, fa akhbirhum, basi wape habari, annahum yakunu kal a'rabi almuslimina, kwamba hakika yao watakuwa kama wale mabedu hiyo Kiislamu.
Yajri alaihim hukmullahi, inawapitia wao hukumu ya Allah Taala. Wala yakunu lahum fil ghanima wal fai shay'un, wala haitakuwa kwa wao katika ghanima wala fai chochote. Yani ghanima mali inapatikana katika vita, wao hawatakuwa na fungu wala fai. Fai ni mali ambayo imepatikana bila kupigwa vita, wakaendewa wale mahudi makafiri wakakimbia wakaacha mali ikapatikana, ndio fai ile inakuwa. Pia hata fai hawatakuwa na haki ya kupata wao, illa an yujahidu ma'a almuslimin, isipokuwa watapigana jihadi pamoja na Waislamu, hapo ndo watapata hiyo. Fa inhum abau, ikiwa wao vile vile hayo watayakataa hayo, fasalhum aljizya, basi watake kodi, walipe kodi, waambie watoe kodi. Fa inhum ajabuka, ikiwa watakuitikia, fa aqbil minhum, basi wakubalie hilo, wakufa anhum, najizuie usiwapige tena. Fa inhum abau, ikiwa watakataa yote hayo, fastain billah waqatilhum, basi taka msaada kwa Allah na hapo pigana nao sasa, wapige vita ikiwa watakataa yote hayo. Fa idha hadharta ahlus hisni, utakuwahudhuria watu waliokuwepo katika ngome, faaraduka an taj'ala bainahum dhimmata Allahi wa dhimmata nabiyihi, wakakutaka wao wajalie dhima ya Allah na dhima ya mtume yako, fala taj'al lahum dhimmata Allahi wa dhimmata nabiyihi, basi usiwajalie wao dhima ya Allah wala dhima ya mtume wake. Walakin ij'al lahum dhimmataka wa dhimmata ashabik, lakini wajalie wao katika dhima yako na dhima ya marafiki zako, masahibu zako waliokuwa nao, yani wa watu wanaokwenda nao katika hivyo vita manake. Fa innakum, kwani hakika yenu nyinyi, in takhfiru dhimmakum wa dhimmata ashabikum ahwanu, basi hakuna hakika yenu, fa ina hakika yenu nyinyi ikiwa mtazivunja zile zima zenu na zima za watu wenu, basi nyepesi zaidi min an takhfiru dhimmata Allahi wa dhimmata nabiyihi, kuliko kuvunja dhima ya Allah na dhima ya mtume wake. Ni hatari zaidi, bora zima zenu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo akitaka dhima, wape dhima yako wewe na watu wako, usiwape dhima ya Allah kabisa. Pia sema idha hadharta ahla hisni, na utapowahudhuria watu wa hisni, faaraduka, wakakutaka wewe, watu wenyewe walikuwa katika ngome na wamezingirwa, faaraduka an tunzilahum ala hukmi llahi, wateremshe wao katika hukumu ya Allah, fala tanzilhum ala hukmi llahi, usiwatelemshe kabisa katika hukumu ya Allah, walakin anzilhum ala hukmika, basi lakini watelemshe katika hukumu yako. Fa innaka la tadri atusibu fihim hukma Allahi am la, kwani wewe hujui utapatia kwa wao hukumu ya Allah au utakosea. Kwa hiyo wape katika hukumu, katika hukumu yako wewe mwenyewe tu, kwa sababu hujui kama hukumu ya Allah wewe kwa hukumu ya Allah kwamba utaipatia au utaikosea kwa wao. Kwa hiyo wape wewe hukumu yako wewe mwenyewe. Hadithi hii rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim. Kwa hiyo Mtume SAW sallam katika hadithi hii mambo mengi kabisa amehusia. Kwanza vita, piganeni katika jina la Allah, katika njia ya Allah, na wapigeni makafiri ambao wapigeni vita makafiri waliokufuru Allah, na piganeni wala msifanye khuluu, maana yake msifanye khiana. Khuluu kama khiana, maana yake unachukua vitu na wenzio pamoja, wewe unaficha baadhi yake, alafu vile vinagawana na wewe unachanganya vyako, ndo khuluu hii, unaficha baadhi ya vitu. Msitoe udhuru wala tumathilu, kasema yote kataa, wala msiwaue wanawake, msiwaue. Lakini maadui kutana katika washirikina waite katika mambo matatu, mambo matatu. Lolote atakalolikubali faajibu, faajabuka, wakakutikia, faakbilu, wakubali. Kwa hiyo hii ndio hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohusia masuala haya, na Sheikh anasema fi masail, ndani yake kuna masala mengi katika hii darsa. Ya kwanza anasema alfarqu baina dhimmati llahi wa dhimmati nabiyyi, tofauti kati ya dhima ya Allah na dhima ya mtume wake, wa dhimmati almuslimina, na dhima ya Waislamu, kiasi kwamba yule kawaambia wasiwape dhima ya Allah wala dhima ya mtume, wachukue dhima yao wenyewe ya Waislamu. Kwa hiyo kuna tofauti hapa, dhima ya wao kama itavunjwa ni ahwan kuliko dhima ya Allah na mtume wake. La pili, alishada irshadu ila aqalli al-amraini hataran, muongozo uliopatikana katika moja ya mawili ambao lilokuwa la hatari. Athalitha, la tatu, qauluhu ughzu bismillahi fi sabilillah. Tumejifunza kauli yake kwamba pigana katika jina la Allah katika njia ya Allah.
Arabia, jambo la nne, qauluhu, tamko lake aliposema qatilu man kafara billahi, muweni yule ambaye alomkufuru Allah. Tumejifunza kumbe anataka kuuliwa yule ambaye kamkufuru Allah, lakini sio temporary kwamba wewe ukiona mkufuru muue. A, kisheria ikienda katika vita, akawepo hakimu amiri akaamrisha vita yeye, hapo unaweza kupigana, lakini sio namna hii kwamba yule kafiri mimi nichukue panga nikampige. Sio sheria kufanya hivyo. Alkhamisa, la tano tulijifunza kauluhu, kauli yake aliposema istain billahi wa qatilhum, taka msaada kwa Allah napigana nao. Kwa hiyo inaonyesha kwamba lazima mtake msaada Allah, sio ufanye tu, huna nguvu wewe ya kufanya jambo lolote. La sadisa, ya sita, alfarqu baina hukmi llahi wa hukmi ulamai, tofauti kati ya hukumu ya Allah na hukumu ya wanazuoni. Asabia, la saba, fi kauni sahabiyi yahkumu inda alhaja, yani tumejifunza kwamba sahaba naye anaweza kuhukumu wakati wa haja, kuhukumu bihukmi la yadri ayufiku hukumu Allahu am la, katika hukumu ambayo yeye hajui kama atawafikiana na hukumu ya Allah au afikiana nayo, anatakiwa hukumu kwa hukumu yake yeye mwenyewe ambaye anaiona wakati ule kwa jambo lile. Hadha darsa yetu insha Allah itaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho katika darsa nyingine, nayo imesema majaa fil aqsami ala Allah, fil iqsami ala Allah. Hii darsa itakuwa kesho insha Allah taala. Leo naktafi bihadha. Darsa yetu tuliyosoma leo ni majaa fi dhimmati llahi wa dhimmati rasulihi, yaliokuja katika dhima ya Allah na dhima ya mtume wake. Dhima ya Allah na dhima ya mtume maana yake wewe katika hifadhi yao wao, yani wao ndio wanakusimamia mambo yako, ndio dhima maana yake. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. La.